Kaunti za Kisumu, Nyamira, Bomet na vilevile Vihiga wanaendelea kutatizika kupata huduma za afya katika vituo vya umma baada ya mgomo wa wahudumu wa afya kuingia siku ya pili hii leo. Jamaa walilazimika kuwahudumia jamaa zao wagonjwa kwenye kaunti za Kisumu huku hali ikiwa sawa Nyamira, Vihiga na hata Bomet. Laura Otieno anaarifu huku Wizara ya Afya ama Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akizirai kaunti kutatua mizozo yao.
Katika chumba cha kulaza wagonjwa kwenye hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga, wagonjwa wamesalia kuhudumiwa na jamaa zao huku wakistahimili maumivu ya maradhi. Hali hii ikichangiwa na mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Kisumu iliyoanza Jumatano. Wagonjwa hapa wakisalia hoi wasijue la kufanya.
Nilikuwa na maumivu ya tumbo, nikafanyiwa surgery, ndio hii niko hapa sasa, na sioni madaktari. Saa zingine unaweza kuwa na maumivu na huoni daktari.
Kuna dawa nafaa kutumia sahii haiko, tumetafuta hazipatikani, madaktari hawakuji, tumeteseka kwa maumivu.
Kulingana na muungano wa madaktari nchini, mgomo huo unafanyika katika kaunti za Kisumu, Nyamira, Vihiga na Bomet, ambapo wahudumu wa afya wanazishutumu serikali za kaunti kwa kuchelewesha mishahara yao. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha sasa akiwarai wahudumu wa afya kurejea kazini.
The health workers, the doctors, they are not foreigners in this country. They live in this country. His Excellency the President has said as a country, we are in a bad state in terms of the economy. So it's for them to allow discussions to continue.
Programs zingine za county zinaendelea. Tuko na ile ujenzi wa barabara zinafanywa. Tuko zile trips za magavana na masisi zinaendelea. Sasa huwezi sema hakuna pesa za kulipa wafanyikazi na vitu zinaendelea.
Kwa sasa wagonjwa waliolazwa kwenye hospitali za umma katika kaunti hizo nne wanaendelea kustahimili maumivu wakisubiri pande zote mbili kutatua mzozo wao na kurejesha huduma za afya. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.